Jinsi ya kumfurahisha mwanaume kitandani. Mtu wa furaha anastahili pongezi kubwa sana kwa kazi nzuri anayofanya, hasa kujitoa ili kuhakikisha ndoa yake inakuwa na afya kila siku. Wapo wanaume, sio wote, hata kama mwanamke anajitahidi kwa nguvu zote na ujuzi wake wote kumfurahisha, bado mwanaume haelewi somo, anaendelea na maisha yake kama alivyojua yeye mwenyewe. Hana muda wa kusikiliza kitu chochote kutoka kwa kiumbe anayeitwa mwanamke. Binafsi namshukuru Mungu na pia nakiri kabisa kwamba ni moja ya wanaume waliobarikiwa duniani kupata au kuoa mke ambaye anajitahidi siku zote kuhakikisha ninakuwa mwanaume mwenye furaha kama naziona juhudi zake kwa maneno na matendo yake. Ili chumbani kuwe na furaha, ni muhimu furaha kuanzia nje ya nyumba kabisa, zeni sebleni na kumalizia chumbani. Jambo la msingi katika mahusiano ya ndoa, kila mwanandoa anatakiwa kufanya lile ambalo na yeye anapenda kufanyiwa. Jitahidi sana kutenga muda wako. Jitahidi sana kutenga muda wako kwa ajili ya mume wako, kwani maisha ni mafupi sana. Kuishi kwa kubishana, hasira, gubu, donge, kusemana, kulaumiana hakuna maana zaidi ya kupoteza muda, kwani katika vita vya mume na mke anayepata hasara wa kwanza ni ninyi wenyewe, zeni watoto. Muhimu ni kuishi kwa kupeana mambo mazuri sasa hivi, kwani huwezi kujua kesho kitatokea nini. Life is too short, so live at the fullest. Anza kwanza wewe mwenyewe mwanamke kuwa mtu wa furaha, then mwambukize na yeye. Hapa mtakuwa mmefungua mlango wa furaha ya nje na ndani ya 6 kwa 6. Furaha ya kwanza kwa mwanaume ni wewe mwanamke unayeonekana, idara ya muonekano, urembo, uzuri ambao unakufanya uwe mwanamke. Mwanaume siku zote anapenda sana mwanamke ambaye anapendeza, rikabu. Jitahidi kujiweka safi muda wote. Kwa nini uwe rafu? Kwa nini uwe mchafu? Kwa nini uwe unanuka? Kwa nini hujipendi? Kwa nini uwe mzembe? Kwa nini hujipambi? Unakuwa kama huishi dunia ya leo. Kujipamba na kupendeza ni asili ya mwanamke, na wanaume huvutiwa na jinsi mwanamke anavyoonekana. Ni vizuri kumuonesha mume wako jinsi unavyompenda, jinsi unavyomjali na jinsi unavyomhitaji na kujitengeneza vizuri ni moja ya njia ya kuonesha hayo. Usitegemee mwanaume atapata furaha chumbani kama mwanamke mwenyewe ndo huna mpango na uzuri wa mwili wako. Je, mwanaume kwa chakula unaweza kumpa furaha? Hivi unapika tu chakula alafu unampa mwanaume, unamtengea kitandani, unamtengea tu mezani anakula, unafikiri atapata furaha? Ni kweli unaweza kumfanyia mwanaume ajisikie raha sana na furaha kubwa hadi chumbani, hasa kama unajua jinsi ya kumpa mlo wa uhakika, chakula anachokipenda, na kama Mungu amekubariki kupika vizuri, basi hiyo ni silaha muhimu sana. Jaribu angalau kwa weekend mtengenezee chakula maalum ili na yeye awe mmoja ya wanaume wenye furaha hiyo hapa duniani. Hivi umewahi kupanga mkakati wa kuhakikisha kuna siku mume wako anakuwa ni mtu pekee mwenye furaha duniani? Kama bado, sasa ni wakati wake. Hata kama unajua wewe kupika chakula kitamu na cha ladha, bado unaweza kusoma vitabu au kujifunza zeni ukampikia mumeo naye akala chakula kizuri akafurahia moyo wake. Wapo wanawake wanajua kabisa mume wake anapenda chakula aina fulani, na anajua kabisa akimpikia hicho chakula mume huwa ana furaha, lakini who care? Miezi inapita mume hajapata hicho chakula anachokipenda, na wakati huo huo mwanamke analalamika eti mume siku hizi hanipendi na chumbani mambo si moto. Anza kwanza kuwasha moto jikoni, zeni usubiri na yeye awashe moto wa chumbani. Subutu, utavuna ulichopanda. Kama unataka chumbani kuwe na furaha, lazima na wewe ufanye sehemu yako kwa ajili yake. Wapo wanawake miezi na miezi, mwaka hadi mwaka, kila siku chakula anapika house girl. Najua wanaume tunafahamu kabisa kwamba wake zetu wana majukumu makubwa, ila kitendo cha kupikiwa na msichana wa kazi mwezi mzima, mwaka mzima, na wewe upo, huwa wanaume hawafurahii hata kidogo. Mwanaume hujisikia furaha sana siku akila chakula alichopika mke wake.
Utampaje furaha huyo huko chumbani? Ukishakuwa umemtengenezea mazingira ya furaha nje ya chumba, basi lazima hata chumbani atakuwa na furaha tu, kwani kazi muhimu umeifanya, kilichobaki ni kuunganisha tu au kuangusha mbuyu kwa shoka moja. Wakati unaingia chumbani tu, achana kabisa na mawazo yote hasa kuhusu yeye. Achana kabisa na mambo usiyoyapenda kuhusu yeye, na badala yake jiweke huru na wazi kabisa zaidi, jimwage mwage au jiachie kabisa. Yaani jipe huu uhuru wewe mwenyewe. Usimfiche kitu chochote unataka kutoka kwake. Yaani uwe wazi na jisikie huru, fanya kile yeye huwa anapenda. Hapo hakuna mipaka, hakuna kuogopa kufanya kitu, hapo ni uhuru wa ajabu. Mpende kwa maneno, kwa matendo, kwa kunusa, kwa kuonja, kwa kugusa na kwa hisia zote pia. Huo wote ni upendo. Sio upendo ni vile tu kwamba wewe unataka kitu akupe basi. Hapana. Usijilaze kama gogo mbele ya mume wako na kumsubiri yeye afanye kila kitu. Participate, fanya kile kimekuleta kutoka kwa wazazi wako. Kwani kwa wazazi wako ulikuwa huvai, ulikuwa huri. Si umemfuata kwa sababu yeye ndiye peke yake anaweza kukupa huduma ambayo wazazi wako hawawezi kukupa. Yeye peke yake anaweza kukuhudumia kimwili au katika mwili wako na feelings zako. Ndiyo maana inabidi uchangamke, ujishughulishe na kuhakikisha unapata kile unachohitaji kutoka kwake, na kwa kuwa wote mna furaha na mnafanya kile mnachopenda, basi jambo hili huwa zuri kwenu na ndoa yenu huwa yenye furaha. Nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa ufupi nilikuwa nataka nielezee tu ni namna gani wewe unaweza kuishi katika maisha ya ndoa. Ndoa yako itakuwaje? Utamfurahishaje mwanaume chumbani? Mwanamume wako unamfurahisha vipi? Mwanamume wako atalizika kwa yepi? Wewe ndiyo mfunguaji wa kila kitu. Mwanamke ndiyo chanzo cha kuleta furaha ndani ya nyumba au kuleta chuki ndani ya nyumba. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Uendelee kusubscribe page yetu, tukutane wiki ijayo.